Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa mradi wa kuimarisha elimu ya sekondari wa kuwajengea uwezo walimu wa masomo ya sayansi, hisabati na Kiingereza unakwenda sambamba na mikakati ya serikali ya kuhakikisha inatoa elimu bora inayoendana na mahitaji ya sasa. Rais Dr. Mwinyi aliyasema hayo leo katika uzinduzi wa mafunzo ya walimu wa sayansi, hisabati na Kiingereza pamoja na makabidhiano ya moduli na miongozo ya mafunzo, hafla iliyofanyika huko hoteli ya Golden Tulip iliyopo uwanja wa ndege Zanzibar. Amesema katika kufikia malengo hayo ni lazima mikakati imara ya kuinua ufaulu wa masomo ya sayansi na hisabati sambamba na uwezo katika lugha ya Kiingereza kwa wanafunzi uimarishwe.
Nafurahi kusikia kwamba tulianza kuwapatia mafunzo walimu 600 wanaosomesha sekondari kidato cha kwanza na cha pili kwa masomo ya sayansi, hisabati na Kiingereza kupitia mradi wa ZISP ambao serikali inautekeleza kwa ushirikiano na Benki ya Dunia. Leo kwa kushirikiana na shirika la KOICA tutawapatia mafunzo walimu wa skuli ya sekondari wa kidato cha tatu na cha nne wanaosomesha masomo ya sayansi, hisabati na Kiingereza Unguja na Pemba. Naipongeza wizara kwa kuona umuhimu wa hatua hii ili walimu waendane na jitihada na mikakati ya serikali ya kuongeza kiwango cha ufaulu wa wanafunzi wetu katika mitihani ya taifa ambapo dalili njema zimeanza kujitokeza. Hongereni sana kwa hatua hii. Mradi huu wa kuimarisha elimu ya sekondari hapa Zanzibar wa kuwajengea uwezo wa walimu wa masomo ya sayansi, hisabati na Kiingereza unakwenda sambamba na mikakati ya serikali ya kuhakikisha tunatoa elimu bora inayoendana na mahitaji ya sasa. Elimu ya sayansi na hisabati ina mchango mkubwa katika kufikia malengo yetu hayo. Ni dhahiri kuwa katika kufikia malengo hayo ni lazima mikakati imara ya kuinua ufaulu wa masomo ya sayansi na hisabati sambamba na uwezo katika lugha ya Kiingereza kwa wanafunzi wetu uimarishwe.
Rais Mwinyi alisisitiza kuwa serikali kupitia mageuzi ya elimu itaimarisha mafunzo ya amali na ufundi kwa kuhakikisha kila wilaya ina vyuo vya aina hiyo kwa ajili ya watoto ili waweze kupata ujuzi wa ufundi utakaowawezesha kujiajiri wenyewe na kujipatia kipato kwa ajili ya kuimarisha maisha yao.
Changamoto ya uhaba wa ajira inatokana na mazoea ya watu wengi kutegemea kuajiriwa na serikali baada ya kumaliza masomo. Kuna haja sasa kuimarisha mafunzo yatakayomwezesha mhitimu kuweza kujiajiri. Serikali kupitia mageuzi ya elimu itaimarisha mafunzo ya amali na ufundi kwa kuhakikisha kila wilaya ina vyuo vya aina hiyo kwa ajili ya watoto wetu ili waweze kupata ujuzi wa ufundi utakaowawezesha kujiajiri wenyewe na kujipatia kipato kwa ajili ya kuimarisha maisha yao. Serikali itaendelea kushirikiana na washirika mbalimbali wa maendeleo ili kuhakikisha changamoto zinazoathiri ufaulu wa masomo ya sayansi zinapatiwa ufumbuzi kwa kuwajengea walimu uwezo zaidi wa ufundishaji wa masomo hayo na pia kujenga maabara za sayansi na kuzipatia vifaa.
Waziri mwenye dhamana ya elimu Leila Mohamed Musa alitoa pongezi kwa KOICA kwa kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta ya elimu.
Shukuru KOICA na wahisani wote wanaunga mkono jitihada za serikali katika kuendeleza sekta ya elimu. KOICA wamekuwa mstari wa mbele. Wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais ni shuhuda, kipindi cha ziara chako hichi, wakati tuko Tumbatu, tulienda kuweka jiwe la msingi katika maabara za kisayansi 10 ambazo shirika hili la KOICA mbali na mafunzo ambayo wanatoa kwa walimu wetu nchi nzima, lakini wanatujengea, wanatuwezesha kitaaluma kwa kujenga maabara katika skuli 10 za visiwa vyetu vya Zanzibar, na ile ambayo uliweka jiwe la msingi ilikuwa inawakilisha na hizo 10 nyingine ambazo ziko katika visiwa vya Unguja na Pemba. Niwashukuru sana na niwaombe tu ndugu zetu hawa, kama ambavyo balozi kaahidi hapa ataendelea kutuunga mkono, na sisi tuko tayari kuendeleza mashirikiano haya kwa ajili ya mustakabali mwema wa elimu yetu.
Balozi wa Korea Kusini San Pyo Kim amemhakikishia Rais Mwinyi kuwa serikali ya Korea Kusini itaendelea kuiunga mkono Zanzibar katika miradi yake mbalimbali ya maendeleo ikiwemo sekta ya elimu. SB.
Korean government, through KOICA, has allocated a lot of Budget to cooperate with Tanzania. And for this project, for this education training project, Korean government has allocated $10 million US for the development of education in Zanzibar in particular.
Balozi Kim alitumia fursa hiyo kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa juhudi zake za kuimarisha sekta ya elimu.
In Zanzibar in particular, in the field of teacher training, program development, in the field of science and English and mathematics. Education for secondary school is very, very important for the future of Zanzibar, for the future of Tanzania. The Korean government is very much committed in cooperating with Zanzibar for the development of secondary education in Zanzibar, for the future of Zanzibar.
Tukio la kuwajengea uwezo walimu hao lilienda sambamba na Rais Mwinyi kukabidhiwa vitabu vya miongozo ya mafunzo na moduli kwa walimu pamoja na kamati za skuli, ambapo mapema mara baada ya kufika hotelini hapo alitembelea mabanda maalum yaliyowekwa nyenzo za kufundishia na kupata maelezo juu ya namna za kufundishia. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti kutoka Golden Tulip, Uwesia Hamisi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.